E bwana, mambo vipi? Leo ni siku nyingine tena, tupo kwenye ile project yetu ya Kunduchi na rasmi tumeanza kuchimba misingi kwenye hii project yetu ya ghorofa. Nadhani tangu naanza mchakato hapo umeona na kila kitu. Kwa hiyo leo ni siku nyingine tunafanya mwendelezo. Hizi column zetu pamoja na bezi zetu zote tayari, lakini kwa sasa hivi tunachoendelea nacho ni kuweza kuchimba misingi ili tuweze kujenga sasa, kukata ile mikato ya vyumba, sitting room na nini, umenielewa eh? Na kinachofanyika sasa hivi pia kwenye servant quarter ni zoezi la kuweza kusimamisha tofali za kusimama. Nadhani unaona hapo tushimalizana na msingi. Ukiangalia kimo cha msingi ni kirefu kabisa. Umeona msingi huo eh? Aha, kimo ni kirefu kabisa, msingi ambao bila ngazi huwezi kupanda. Hii ni servant quarter ya hii project ya ghorofa. Na bwana, mzima mziki huo. Na ukiingia hapa, nataka nikupe information kidogo kuhusiana na hii servant quarter. Ni nyumba ambayo tumeshaijenga sana, tumeijenga nadhani tumejenga kama mara mbili hivi. Umeona bwana, ni nyumba ambayo ya hidden, lakini pia naweza kusema ni nyumba ambayo ni very affordable kwenye kuijenga, yaani haina gharama kubwa. Sasa hii ni sehemu ya baraza kwa maana varanda ya mbele, alafu hii hapa ni sehemu ya sitting room kwa maana ya hapa ni sehemu ya sitting room. Hii ni single room, anaingilia hapa, anaingilia pale, alafu iko kile pale ni choo cha public, ile pale ni chumba, alafu kuna choo. Tumebadilisha ramani tu kidogo, ile pale ilikuwa ni changing room, lakini tumeiua imekuwa store, imegeukia huku jikoni. Kwa hiyo sitting room jikoni, kule ni mlango wa uani. Ndio tumeanza kuseti. Kwa hiyo nataka baadaye tukishaweka kifusi, nyumba ikishapanda juu, ni kuonyeshe hapa ambapo tutakapokuwa tume. Kwa hiyo video inayofuata itakuwa ni mkamilisho wa hii servant quarter yote ikiwa ishapigwa da kozi 11. Unaona bwana, hapa sasa hivi najua hautaweza kunielewa, lakini kimsingi ni kwamba misingi tayari tunakimbizana, tumeshindwa kuweka kifusi kwanza, tutakuja kuweka kifusi baadaye tutakapokuwa tushamaliza kufunga mkanda na zile double course. Lakini kwa sasa hivi tumeshaleta mawe pia kwa ajili ya kifusi cha kwenye hii ghorofa, kwa sababu hatutumii kifusi, tunatumia gari za mawe. Kwa hiyo tushajiandaa, tuko full nondo. Tukimaliza kuchimba misingi, tukishamaliza kujenga, tunafanya ya kufanya, tunafanya installation ya mawe yetu and then tuanze kujiandaa na kumwaga jamvi lake la chini. Kipindi hicho tutakuwa tushafunga beam zake zile zote za nyumba nzima, kwa maana ya beam la msingi. Unaona bwana. Kwa hiyo mpaka hapa ndipo ambapo tulipofikia. Choo chetu kile cha kisasa tayari. Kwa kifupi, tunafanya mambo kwenye ile mikakati yote ambayo mimi na tajiri yangu huyu tumekubaliana. Naitwa Mr. House Decoration. Don't forget to subscribe.